Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Fayaqulu Allahu jalla shanu fi muhkami tanzili ba'd a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum waqtulul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa ila akhir al-aya. Sadaqa Allahu al-azim. Mtukufu wa Islam, nimefanyiwa surprise ya kufasiri aya hizo katika Qur'an, na kwa vile shekhe tulomkusudia leo hapa hayupo kwa muda huu ambao tunamsubiri, nimetakiwa mimi nifanye chochote katika Qur'an. Na aya hizi ambazo ziko katika suratu At-Tauba zilizosomwa vizuri na Ustadh Abdallah Uthman zinazungumzia tukio hili la utukufu wa hizi siku. Siku zinatofautiana, yani utukufu wa vitu unatofautiana. Kwa watu tunatofautiana, huyu kamzidi huyu, kwa vitu hiki kimekizidi hiki, na kwa masiku pia haya yamezidi yale, na kwa miezi kadhalik. Na sharaful makan bi sharaful makin, utukufu wa mahala ni kwa utukufu wa aliyopo kwenye mahala pale. Ukisikia panaambiwa hapa mahala patukufu, basi kulikuwa na mtukufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza miezi mitukufu katika aya hizi, akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Tena si sasa hiyo idadi ya miezi kuwa 12, mfumo yauma khalaqa samawati wal ard, tangu siku alivyoumba mbingu na ardhi. Mungu fundi ameweka ule mfumo wa majira yote, kumbe tayari huu mfumo wa miezi kuwa 12 kapanga yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mwaka utakuwa na mzunguko wa miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu, na katika hiyo miezi minne mitukufu wa kwanza ni huu Muharram ambao jana ni tarehe 1, leo ni tarehe 2, tunaelekea kwenye tarehe 3. Kwa hiyo miezi mitukufu tunatakiwa na sisi tuende nayo kwa utukufu, kwa kuipa hadhi na heshima yake. Al-Imam al-Busiri alikuwa anawazungumza wale watu wasiojitambua, watu waovu, akisema tamdhi layali wala yadruna iddataha ma lam takun min layali al-ashhuri al-hurumi. Wale washirikina ilikuwa wao tamdhi layali, yanapita masiku yanakwenda, siku zinaingia zinatoka, wala yadruna iddataha, wala hawana habari na idadi ya siku wala mambo ya yale masiku. Lakini ma lam takun min layali al-ashhuri al-hurum, wenyewe walikuwa hali hiyo hawafanyi katika miezi mitukufu, walikuwa wakiheshimu sana miezi mitukufu. Kwa lengo ya hii miezi mitukufu ni vipi? Ni miezi ya kujikinga usijiangamize. Miezi hii unaweza ukajipaisha ukakua ukawa juu, na miezi hii unaweza ukajiangamiza na kujiteketeza mwenyewe. Ndo Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hii nafsi zenu. Kwa lugha ya mkato, musijiteketeze wenyewe. Ukifanya dhambi kubwa, ukifanya mambo ya ovyo, ukamkera Mwenyezi Mungu katika miezi hii, we ni sawasawa umetengeneza kitanzi na unajimaliza mwenyewe. Mungu lugha aliyoitumia kwenye miezi hii sio tu msifanye maasi. Miezi ya kawaida mmeambiwa msifanye maasi. Miezi hii ukifanya maasi ni fala tadhlimu anfusakum, Msidhulumu nafsi zenu, manake mnajienda kujiangamiza mwenyewe. Maasi kwenye miezi hii maana yake ni mtu unajiripua. Tuchunge sana utukufu wa miezi hii ili tusijiangamize sisi wenyewe. Tuache maasi, tuache mabaya, tuache mambo ya ovyo, tujihifadhi, tujikinge ili tupate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo mafupi niliyojaliwa kuweza kueleza tafsiri ya aya hizo zilizosomwa hapa insha Allah.